Habari zilizotufikia jioni hii ya leo ikiwa ni Januari 23 ya mwaka 2024. Mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Henock Inonga Baka, kwa taarifa ambazo zilizoweza kutufikia mezani kwetu hapa Ink Media ni kuhusiana na majeraha aliyoweza kuyapata katika mchezo wa kombe la AFCON kule Ivory Coast, michuano hiyo ambayo inayoendelea huko nchini Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Henock Inonga alipata majeraha ya kichwa, aliweza kujeruhiwa na mchezaji wa Morocco katika mchezo huo, na Henock Inonga ilisababishwa kuweza kupasuka eneo la kichwani. Baada ya Henock Inonga Baka kuweza kupata majeraha hayo, aliweza kuendelea katika mchezo huo pale ambapo ilipotimika dakika 45 za mchezo huo, kipindi cha kwanza, Henock Inonga akurejea tena kwenye mchezo huo kati ya DR Congo pamoja na Morocco. Kwa taarifa ambazo zilizoweza kutufikia jioni hii ya leo kuhusiana na majeraha ambayo Henock Inonga Baka aliyeweza kuyapata katika mchezo huo. Mchezo wao wa mwisho Congo wataenda kumalizana na nchi ya Tanzania, ambapo Tanzania wao ni mchezo muhimu kwa upande wao, na huku Congo pia ni mchezo muhimu kwa upande wao, huku Congo ikiwa na alama 2 na nchi ya Tanzania pia ikiwa na alama 1. Kwa taarifa zilizojiri na zile ambazo zilizotufikia, Henock Inonga Baka mchezo huo ataukosa kutokana na majeraha ambayo yaliyoweza kuyapata katika mchezo wa Morocco. Hili ni jambo jema kwa upande wa Tanzania, ni kama vile kizuizi cha beki nguli huyu, beki wa kimataifa, beki aliyekuwa anajua ubunifu wa kukaba. Mchezo huo utaenda kuchezwa hapo kesho katika uwanja ambapo Taifa Stars wataenda kuitupa karata yao ya mwisho. Mungu ibariki Tanzania na Mungu ibariki Taifa Stars kwa kile ambacho kitakachoenda kutokea siku ya kesho katika mchezo wa mwisho michuano hiyo ya AFCON 2023.